Je, wewe wajua? Nakuuliza, je, wewe wajua kusoma Qur'an vizuri kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho? Wajua? Wajua hadithi za mtume wewe sallallahu alaihi wasallam? Wamjua mtume wewe wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Au wamsikia sikia tu? Wamjua umemsoma kwenye kitabu gani? Wewe waijua la ilaha illa Allah? Wazijua sharti za la ilaha illa Allah wewe ziko ngapi na ni zipi? Zitaje, wazijua wewe? Na huo umri Allah aliyokupa wewe, baba, babu, mama, dada, mwajua nyinyi hii la ilaha illa Allah, kalima ya tauhid aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba zake. Wewe waijua? Wajua masharti yake? Au mpaka hapo ulipofika wewe wajua kuvaa tai tu au kuvaa koti tu, wajua kuwinda tu, wajua kulima tu, wajua kufuga tu na kukamua maziwa, wajua hayo tu, lakini la ilaha illa Allah huijui kweli? Wajua sharti za la ilaha illa Allah wewe? Wajua mambo yenye kuivunja la ilaha illa Allah? Wajua sharti za udhu wewe? Wajua nawakidhi zenye vichanguzi vya udhu? Waijua swala wewe vizuri? Wajua vitu vyenye kubatilisha swala? Sasa inakuwaje analetwa mwalimu kutoka huko alikotoka kwa ajili ya kufundisha dini, wewe hujui dini, wala mtoto wako wala mke wako, alafu yule aliyeletwa kwenu nyinyi hamumjali kabisa. Sidhani kwamba hata siku moja alipita akawaambia mumchangie ataka pesa kutoka kwenu. Qul la as'alukum alayhi ajra, kama Mtume swalla salam alivyoambiwa, mimi siwaombeni ujira juu yake, mimi nimekuja kuwafundisha, someni. Alikuwa akiwaambia ndugu zake. Na hivi hivi ndio walivyokuja walimu wetu, watu wakae wasome.